J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Fatiki utaona majeraha ya mara kwa mara ambayo yapo hivi sasa kwa Young Africans. Mchezaji anaingia na kutoka, wale wachezaji ambao tulikuwa tunaamini wanaweza kusimama kwenye mechi ambazo matarajio ya wengi ni ngumu kuiona timu kama Young Africans ikitoa jeuri kwenye kushindana, kwenye kutafsiri matukio ndani ya uwanja, lakini hivi sasa wamekuwa wana huo wakati bora. Mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns msimu uliopita ugenini na nyumbani, amesimama Jonas Mkude, kiwango ambacho alikionyesha watu wengi kabla ya mechi kuchezwa walikuwa na doubt baada ya kikosi kutoka, lakini kile kiwango ambacho alikionyesha kiliwapa watu wengi fikra ya kuamini kwamba Jonas Mkude bado ni miongoni mwa wachezaji bora na experience inambeba kwa sababu amecheza haya mashindano ya Afrika kwa kipindi kirefu. Lakini ukimtazama hadi hivi sasa, sio tu Jonas Mkude ambaye bado akuonyeshi hiyo imani ya moja kwa moja kwamba anaweza akasimama kwenye mechi ngumu, lakini idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa na wakati bora msimu uliopita msimuni kama ameshuka. Maxi Mpia Nzengeli miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanayafaa majukumu ya wachezaji wenzie ndani ya uwanja, utamkuta kama anacheza beki wa pembeni, unamkuta kwenye eneo la kiungo, unamkuta maeneo yote ya pembeni, kwa maana zile flanks zote za pembeni. Alikuwa na kuofa hiyo energy kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, na ndio maana kila kocha ambaye alikuja ndani ya klabu ya Young Africans, ukianza na Miguel Gamondi hadi hivi sasa ambaye amekuja Sead Ramovic, wameendelea kumtumia, japokuwa kwa hivi sasa kiwango chake ni kama kimeshuka kwenye kutafsiri matukio ndani ya uwanja kwa uharaka na namna ambavyo anaweza akayabeba majukumu ya wachezaji wenzie. Hivi sasa kiwango chake kimeshuka. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani wakati ambao Sead Ramovic anaopitia ni wakati ambao kocha yote duniani atamani kuupitia, kwa sababu ni wakati ambao huo unatumia nguvu kubwa sana kutoa maelekezo kwa wachezaji, lakini namna ambavyo wanaweza wakawa wanayapokea na kutendea kazi ni kitu ambacho huwa kinakuwa ni kigumu. Kwa hiyo mimi nadhani tusiwe na uharaka. Kama Young Africans wameona Sead Ramovic ni miongoni mwa makocha ambao wanastahili kuifundisha klabu ya Young Africans, basi waendelee kuwa na subira, lakini maamuzi ambayo waliyafanya kuachana na Miguel Gamondi kwenye hizi nyakati inawezekana wakayajutia sana, kwa sababu hivi sasa Young Africans wasipokwenda kwenye hatua ya robo finali CAF Champions League, tunakubaliana kwamba watakuwa wamefeli, kwa sababu msimu uliopita walifika kwenye hiyo hatua. Ikitokea hawajatoa taji la NBC Premier League, CRDB Federation Cup, hiyo iko wazi kwamba Yanga watakuwa wamefeli. Sasa tunaangalia katika kufeli vitu gani ambavyo vilisababisha wewe ukafeli kushindwa kufikia malengo. Tutarudi, je, ni wachezaji ama ni maamuzi ambayo uliyafanya kwa kocha? Kwa hiyo kwa hivi sasa ni ngumu sana kuanza kuwajaji Young Africans kwamba wapi wanatoka na wapi wanakwenda, kwa sababu mazingira ambayo wanapitia ya kocha mpya, lakini wachezaji wao wanakumbwa na fatiki, ni kitu ambacho hadi hivi sasa kwangu mimi kinanipa kigugumizi cha kusema kwamba Young Africans atamaliza kwenye nafasi gani kwenye hili kundi, namna gani ambavyo anaweza akazicheza hizi mechi ambazo zimesalia, na namna gani ambavyo anaweza akawa na mwendelezo bora wa misimu mitatu ambao alikuwa nayo ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira.
Sawa sawa. Young Africans wako ugenini dhidi ya MC Alger nchini Algeria na si mara yao ya kwanza kucheza Algeria. Young Africans watumie mbinu gani hususan kiufundi zaidi kuhakikisha kwamba anakwenda kuweza kupata matokeo chanya, kwa sababu hii ni mechi ya ugenini. Tumeona msimu wa mwaka jana walicheza na CR Belouizdad, walifunguka, walikufa chuma tatu. Leo safari hii sasa wako ugenini, watumie mbinu gani au mkakati gani kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata angalau alama moja ili kuweza kurudisha morali ya mashabiki pamoja na wanachama na wachezaji kiujumla?
Yes, nadhani plani ambayo kocha anapaswa kuingia nayo kwanza ni kumheshimu mpinzani wake, na hii inakuja kutokana pia na ubora ambao MC Alger anao, kwa sababu ana wachezaji ambao wana experience kubwa. Kuna wachezaji nilikuwa nawafuatilia, wengi wao wana experience kwenye haya mashindano. Kuna Mohamed ana AFCON moja, kwa maana katika mataji ambayo ameshindania ana hiyo AFCON, amewahi kutoa hiyo AFCON. Lakini kuna Meziane, au wachezaji wote ni wachezaji ambao wanajua zaidi ya mashindano. Kwa hiyo namna ambavyo kocha Sead Ramovic hivi sasa atakuwa anamtazama mpinzani wake, kwanza ni kujua wakati gani ambao napaswa kucheza naye, kwa maana ni bora kwenye maeneo gani, ana madhaifu upande upi, namna gani ambavyo anaweza kukabiliana naye kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, asinidhuru lakini mimi niweze kumdhuru. Kwa sababu kwa Young Africans hivi sasa matokeo yoyote kwao yatakuwa ya ambebi sana. Japokuwa ukiwa ugenini huwa tunaamini kwamba mtu ambaye yupo ugenini basi walau hata alama moja aipate. Lakini kwake yeye ili kujengea imani na kurudisha matarajio ya mashabiki kulingana na namna ambavyo waliamini kwamba ujio wa wachezaji kama kina Clatous Chota Chama msimu huu, inawezekana kiwango ambacho alikuwa nacho misimu mitatu nyuma kitaenda kuwa maradufu zaidi. Ni namna ambavyo anaweza kuishinda hii mechi. Nafasi ya yeye kuishinda ni namna ambavyo itategemea wachezaji wake wameamka na siku gani kazini, kwa maana wameamka na siku nzuri kazini, lakini pia mpinzani wako ameamkaje. Sasa ni ngumu kusema namna gani ambavyo wataingia, kwa sababu anaweza akaanza na wachezaji ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza, lakini swali langu ni kwa namna gani watakuwa kwenye huo utimamu wa kutekeleza majukumu ndani ya uwanja na kumpa ile end product nzuri ambayo itakuwa inambeba kocha kuweza kupata kila anachokihitaji. Kwa sababu hivi sasa ni ngumu sana kupanga kikosi cha kwanza ukamwacha Diarra nje, ni ngumu sana kupanga kikosi cha kwanza ukamwacha Boka nje, Clement Mzize nje, ukamwacha Aucho nje, ukawaacha kina Dickson Job nje. Sasa hao wote kwenye mechi za mwisho ni kama hawakuwa na wakati bora, kwa sababu kumbuke Jobu ameumia akalazimika Duke Abuya kushuka kwenye lile eneo la center back, then Jonas Mkude akasimama kwenye lile eneo la defensive midfielder. Sasa alilazimika kufanya maamuzi kutokana alikuwa anakosa wachezaji wake muhimu, kwa maana ni maamuzi ambayo ni ya ulazima kuyafanya. Sasa tunakwenda kwenye mechi ambayo tunahitaji mchezaji awe physical, mental, awe timamu kwa asilimia kubwa. Sasa wachezaji wametoka kwenye majeraha, namna gani ambavyo tayari wamerecover kuweza kurudi kwenye huo ubora na kujikuta anapata kitu ambacho anakihitaji, ndio kitu ambacho hadi hivi sasa kwangu mimi bado nafikiria, na inawezekana ni kitu ambacho kikawa ni kigumu sana, lakini naamini bado wachezaji wa Young Africans wanajua majukumu yao, bado ni wachezaji ambao wana experience na haya mashindano. Hadi hivi sasa wanajua kwamba wana deni kutoka kwa mashabiki wa Young Africans, kwa sababu tuliona na mechi ambayo imepita dhidi ya Namungo ilirejesha matumaini. Sasa kama wanakwenda kushinda hii mechi kwa upande wao, sio tu wachezaji watakuwa wanarudi kwenye ule utimamu wa kufikiri kwamba ni wakati wetu wa kuanza sasa kufanya kile ambacho tumewahi kukifanya misimu iliyopita, lakini hata mashabiki watakuwa na imani pia na wachezaji wao. Kwa hiyo mchezaji ili aweze kukupa kitu chake kwa asilimia kubwa, kwanza huwa anategemea kwenye kichwa namna gani ambavyo anaweza akawa anafikiri, kwa sababu inawezekana akawa anafikiria kufanya jambo fulani, lakini kwenye fikra natamani kufanya, mwili hautaki. Sasa kama wachezaji unakuwa kwenye ile fitness level, inakuwa ni rahisi sana, unachokifikiria ndicho ambacho unakitenda na ndicho ambacho kocha anakihitaji. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kitu pekee ambacho naweza kuambia Sead Ramovic ama wachezaji wa Young Africans kwanza ni kuingia kama timu ya pili, wasiingiwe na ile shauku ya kutaka kuthibitisha daraja la aina wachezaji walionao, kutaka kuthibitisha kwamba wao ni timu kubwa, kwa sababu tupo ugenini. Tutakwenda tukicheza kwenye eneo letu, lakini wakati ambao tunapata mpira kitu gani ambacho tunakifanya, namna ambavyo Aucho kama anarejea kwenye kikosi ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana kwenye kupiga pasi mpenyezo, anapiga kwenye half space, ana mawinga wazuri kama Kennedy Musonda, lakini pia Clement Mzize kama anarejea, ni wachezaji ambao wanaweza kutumia hizo nafasi na madhaifu ya timu pinzani kuweza kufaidika na hizo mipira. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani urejeo wa mchezaji kama Aucho, urejeo wa Chadrack Boka miongoni mwa wachezaji ambao tunaona Kwenye namna ambavyo anapiga cross ni miongoni mwa mabeki ambao wachache sana wamepita kwenye ligi yetu ambao wanaopiga cross na kufika kwenye yale maeneo. Inawezekana tukawa tunamjaji kwamba kwenye hicho anachokifanya, tukirudi kwenye numbers hana mchango wote, lakini ili tuone mchango wa Chadrack Boka itategemea pia hao wanaoletewa hiyo mipira kitu gani ambacho anakiofa, wanaitumiaje. Nimeshafanya kazi yangu ya kupiga cross, kazi iliyobaki ni ya Prince Mpumelelo Dube kuweka mpira wavuni. Sasa kama Dube anamwangusha, maana yake hatuwezi kuona mchango wa Chadrack Boka, lakini naamini katika miongoni mwa wachezaji ambao wanapiga cross kwa usahihi hadi hivi sasa, Chadrack Boka ni miongoni mwa wachezaji bora sana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hivi sasa Sead Ramovic ama mchezaji yoyote wa klabu ya Young Africans ana nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu kocha ni mpya. Ili uanze kwenye kikosi cha kwanza, mshawishi mwalimu kuanzia uwanja wa mazoezi, mpe anachokitaka kwa asilimia kubwa. Ninaamini utaanza, kwa sababu siamini kama kuna kocha yote ambaye anaweza akawa anamwacha mchezaji bora nje na kutaka kuanza na mchezaji ambaye ampi kile anachokihitaji. Mfano mzuri, Kennedy Musonda kwenye mchezo uliopita ameshinda, sio? Sasa utegemei kuona kwenye mchezo unaofuata akaanza Prince Mpumelelo Dube. Ni ngumu kwa sababu tumeona kwamba Musonda amepewa nafasi akafanya jukumu lake, lakini Dube amecheza mechi nyingi, lakini ukija kuangalia kwenye mchango wake bado hana wakati bora. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mchezaji yoyote wa hivi sasa kwa Young Africans ana nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Ni namna tu ambavyo atakuwa react kumshawishi mwalimu uwanja mazoezi na kumpa kile anachokihitaji. Kwa mfano ukimtazama hivi sasa Abuya anachokifanya hivi sasa ni kumfikirisha Khalid Aucho kwamba hii nafasi ya kiungo pia naitaka. Kwa hiyo ili uweze kunipa challenge, kwa maana anachokifanya ni kumpa challenge Aucho. Hivi inakuwa ni nzuri sana kwa kocha, kwa sababu anakuwa ategemee mchezaji mmoja kuweza kupata anachokihitaji. Anajua kabisa akikosekana Aucho, Abuya yupo atanipa kitu ninachokihitaji. Na ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa hata kwenye washambuliaji. Nimkose Dube, Musonda nipe ninachokihitaji, nimkose Musonda, Baleke nipe ninachokihitaji. Na ndo matarajio ya Young Africans yalikuwa kabla ama baada ya kuwasajili wachezaji, waliamini kwamba miongoni mwa washambuliaji bora ambao watakwenda kuwaofa Young Africans kitu wanachokihitaji ni Prince Dube, kwa sababu kwanza anabebwa na uzoefu, amecheza kwenye ligi muda mrefu.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.